Sasa. Unajua nini Naji? Unajua kuna muda nyinyi mnakuwa mnatuchanganya sana. Mimi ilifikia time hata niachane na wewe kabisa kwa sababu unaniletea mazingzong kibao nini. Nikasema bora nitoke na watu wengine. Unajua nini? Nilikuwa kila nikikuulizia unanipiga piga chenga. Alafu mimi ujanja ujanja kwenye mambo ya mahusiano mimi sipendagi. Ulinichosha sana unajua. Lakini sasa hivi ngoja tuone.
Hamna. Unajua sasa hivi najikuta niko huru. Tunakaa mimi naye tuna enjoy na maelewano na mama sawa kabisa.
Kwa hiyo ulishaongea na bi mkubwa mambo yako fresh.
Ndio.
Basi nyama. Ngoja amebless au sio? Utulie sasa usije ukaniletea mazingzong sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi ukizingua unajua mimi nikimove na move kabisa kwa sababu nina madili kibao afu ukinichanganyia mapenzi mimi yaani nitafeli. Kwa hiyo tulia humo humo.
Vipi ndugu yangu?
Mbe
Kama kawaida.
kama kawa.
Ila ya mapenzi haya. Haya mapenzi kweli tiokolwa. Hata hajulikani anataka nini. Beshi bwana. Yaani wewe najua kabisa mpumbavu, huna hata mia hapo ulipo. Lakini demu mmelala naye hapo mapajani fresh. Yaani mna enjoy. Da.
Sasa unataka nikupe elimu ya mapenzi au nikwambie kwa nini watu ambao hawana pesa wanapendwa? Mapenzi sio pesa kama unavyojua. Yaani kuna namna fulani ukifanya vitu fulani vya kumwenda mtoto wa kike kumcaring, yaani unapendwa automatically, lakini ukileta uhip hop, ukileta mambo fulani ya mikazo, watoto wa kike hawezi kukupenda. Kwa hiyo mimi sina pesa, napokea upendo wa kweli kwa sababu najali. Kwa hiyo chukua hiyo hapo, ishi nayo.
Mimi mwenyewe nawanyenyekea kinoma, ila wanazingua vilemba juu. Wanazingua, yaani bora tu wasi. Oa, wakumbuka kuna kipindi paka nikakwambia mimi mapenzi basi nahamishia mpenzi wangu anakuwa pombe. Mimi na pombe, pombe na mimi tukafunga ndoa pingu za maisha na tulidumu na tunadumu na tunaendelea. Ila family life tuachane na yote. Oa, hapo wakati natoka kuna demu nimekuta hapo kwenye uwanja nimekutana na demu huyo. Oa, demu mbaya. Yaani oa, hiyo chuma mbaya mbovu. Yaani kama huyu demu wako mbaya kinoma.
Tungi Tungi, unaongea sana. Sasa unakofikia ni kubaya sana. Unafanishaje mke wangu na huyo mtu mbaya?
Basi family.
Pombe zinakuchanganya, si ndio? Oya, respect mwanangu, nataka heshima. Tumepoa hapa na mpenzi wangu, afu unavyoongea mimi unanitoa. Nitakuzingua mwana.
Yaani ndo maana mimi nishaona mapenzi nuksi. Yaani wewe ambacho mimi wangu sasa hivi ndo maana mapenzi na wajinga jinga nishaachana nao. Sasa hivi nadili na machizi. Yaani chizi.
Kwa hiyo Tungi Tungi sasa hivi unatoka na machizi, si ndio? Kwa kama unatoka na chizi ili weje sasa unatuambia sisi. Wewe kama mapenzi yamekushinda unatoka na machizi, pita hivyo na pombe zako hizo usitule wewe.
Hivi Beshi, ngoja. Naona sasa hivi marafiki zako ndio washabadilika. Yaani wewe ndio rafiki yako wewe wa kunitukana mimi, kuja hapa anatukana matusi. Eh? Kwa kosa gani?
Achana naye, achana naye, achana naye, achana naye.
Ah ah.
Mimi nadili na machizi tu. Oa na demu wangu chizi kwa oa. Sio yaani hana akili hata moja, yaani hopeless, yaani chizi majinuni. Oa hiyo chuma kwanza kachuma fulani kamodo family life kana umbo fulani ambayo alitesa kembamba hivi. Afu kana vidredi fulani hivi ya kuunga oa chuma kali oa wewe chizi, yaani ninavyokuambia chizi wewe mento majalani mchafu. Oa nadili na machizi kwanza wale afu chizi sasa nikupe sifa zake. Yaani la chizi kwanza yule chizi ananipa mapenzi ya kweli. Achana nao wajinga, mara mnalalamika si message si nini. Hiyo hamna mambo ya message. Mimi najua na pa kumpata wapi. Sio yeye ananitafuta, mimi ndo namtafuta. Oa kwanza mapenzi yao ya kweli. Yule chizi kwanza kwanza nitakutamanisha usije ukaniibia demu wangu. Oa yule mwanamke. Kwanza la chizi hata kama ninakosea sio yote ananikosea sasa baby sio huko. Ya nipa na family life. Basi family hapa nasikia tu harufu ya UTI.
Emfanya mwambie aende la.
Oh ndugu yangu bye.
Tungi, siku nyingine ukilewa usipite hapa unatuharibia hali, sawa? Achana naye, tunajua mtu akishakunywa inakuwaje.
Yaani ndo rafiki yako yuko hali ile, yuko mbwi saizi, yaani hajielewi kabisa. Hivi Beshi rafiki gani yule? Umekosa marafiki?
Acha mambo ya short temper. Hebu tulia, unaenda wapi sasa?
Ah, niache.
Mbona panic?
Ah ah.
Naji wewe.
Ah ah, niache naye bwana.
Ahlu wa sahla.
Vipi mkuu? Kama kawaida. Hop, hop, hop. The big mkubwa. Vipi wewe familia? Vipi ndugu yangu?
Kumbe wewe
Ah, vipi? Mbona ulengeshe, lengesha. Vipi swali?
Mr. Tungi, Tungi ujambo?
Nini ndugu yangu?
Uko hapa. Hujaacha tu mambo yako, hujaacha hujalitaya kwenye pombe.
Mpaka serikali iseme. Wanasema mitano tena. Ah, kwani mimi nisiongeze pia 10 tena?
Sasa za wapi umetokea wapi?
Mimi nimetoka hapa naelekea hapo kwa mama nani, kuna vitu vyangu naenda kufanya.
Eh. Unaenda kuendeleza utamaduni, maana huo ni utamaduni huo.
Sikia kwanza ulienda hapo uliyayuka ghafla kasema Kamumba the Great yuko wapi Shoda wayu?
Ah,
Mimi watu wanashangaa wanauliza eti wewe umefanikiwa.
simama vizuri sasa.
Wewe umefanikiwa? Ushafanikiwa?
Tuulizane.
Family life. Bora wewe umefanikiwa. Utatusaidia sisi wengine tufanikiwage. Kwanza kuna swali natamani nikuulize ndugu yangu. Inaniumiza kichwa kwa muda mrefu kinoma. Hivi kama una mwanamke wako sawa, nilikuwa naulizaje? Kwa mfano kama nitakuwa nimekwaza nisamehe. Mfano una mwanamke wako, mimi na mwanamke wangu kipenzi, nitajuaje? Yani nitajuaje kama mwanamke huyu anipendi? Nitajuaje?
Tungi wala. Tungi wewe si msomi, sema tu ulivyojihusisha tu kwenye masuala ya ulevi ndo hata usomi wako wenyewe naona ufanyika. Sasa mbona unauliza maswali ambayo hata majibu yake unajua? Mbona jibu ni rahisi? Unajua ukishakutana au ukishakuwa na mahusiano na wanawake ambao yani hawaeleweki, hawakupendi, mbona majibu yako bayana na yanaeleweka.
Nitajuaje kama anipendi?
Sasa sikiliza sasa, umetaka elimu nikupe elimu sasa. Kitu cha kwanza kwa mwanamke ambaye asiyekutaka na asiyekupenda, cha kwanza kabisa wewe utaona tu yani chuki zake, matukio yasioisha, umeona maneno ni mengi. Sasa na wewe kama au amekukuta wewe kama mwanamke umeona akupendi, wewe nini? Si unaachana naye tu unafanya mambo mengine. Sasa unacheka tena au nimejibu tofauti? Nimejibu tofauti na vile ambavyo unataka wewe.
Sasa ndo wanachekaga hivi hivi, ndo kucheka unaishangaza, ndo wanachekaga kumbe hivi.
Tungi, achaga ujinga wako. Sasa wewe umeuliza swali, najaribu kufafanulia, unashindwa kuelewana maana yake nini. Nimejibu tofauti.
Mimi ninafurahi, sio nacheka, mimi nafurahi. Unajua nimeonana na nani? Chimami. Wewe Chimami, Chimami unaonekana unampenda sana.
Umeona Chimami?
Hata kama unampenda Chimami, ila Chimami hakupendi. Chimami anakuona kinyesi fyu unanuka.
Tungi, nakuheshimu sana. Tumeanza vizuri, tumekutana kwa heri. Sasa baada ya kumtaja huyo mtu, tafadhali usinifanye nikufikirie vibaya, usinifanye nikubadilikie. Wewe Chimami anahusika na nini na hilo swali uliloniuliza? Tungi, nitakubadilikia, nitakulamba makofi.
Ndio maana najiuliza hivi, kumbe kuna wakati mwingine unaweza ukawa na elimu lakini elimu ya shuleni isikusaidie, kwa sababu elimu yako ya shule uliokuwa unatumia kukariri kuanzia miaka hiyo mpaka sasa hivi kwenye maisha unakariri vitu, ila family life.
Wewe Chimami umekutana naye wapi?
Chimami, umeona hapo? Mimi nimepita pap nikakutana naye, nasema Chimami, Chimami, Chimami. Nikauliza pale unaelekea hapa, akasema ndani mbali. Kwa sasa hivi Chimami yupo kwake.
Tungi, Tungi, nisikize vizuri. Ole wako niende nyumbani kwangu nikamkuta Chimami hayupo.
Family life.
Aisee Tungi, nitakulamba makofi.
Asa hizo njaa, mwili mkubwa kama wewe, njaa hizo.
Njoo hapa wewe.
Ah, lamba.
Tungi, nakwambia.
Makofi haya. Ah, lamba kofi. Unaona? Hata ndo anapiga hivyo.
Ole wako nisimkute chumbani.
Ah, toka wewe, mwili mkubwa ndo anakuwa na viasira vichache hivyo. Unyama mbona hasira za mbali huko zake. Ndio sasa ndo wanapigaga hivyo. Wanako wanapiga tofali ndo hasira. Unapiga hasira eti pa kama na Fatuma Nyoro, Fatuma Lea Rashid. Dua gani umeisoma? Aka siwezi kujifanya nalia, kumbe yani aka nyimbo nikaimbaga mpaka namkumbuka Rose, aise Rose. Ewe Rose, ulinidanganya. Life linavyotaka Wewe when are you doing this is good to somebody and that's how you just develop. Mimi siwezi nikakaa eti naangalia ili life inafanyaje. Ex dua gani mtoto yaani kama mtu anaamua kuona nini. Mimi kama inatokea kweli nafunga, nimefunga usiku kucha. Haya tena na mchana nifunge. Sasa kama kunyanyasaji wa kijinsia. Hapa kwanza mamlua waka kitu hii chuma hii. Chocho chuchu ai, chuchuansi kaupe vile vile kama kidem cha lei kigosi. Family life lakini mpaka kana kitu. Mimi nitakuwa zoba sasa kukacha katoto kakali kama kwanza kaona kaka chizi kwa jicho la kawaida unaona kachizi, ila ukiangalia kwa jicho la nyama hii chuma hii sio kwa mchuzi tu, hata kwa kumagewa fresh. Kwa shida ni namna gani? Toto toto ajujuju. Mambo mambo nene kweli. Huyu mtoto mkali yani, unajua mimi nina jicho kama yani na lenzi yangu nikicheki tunaona hii chuma hii. Hii kwa matumizi ya siku mbili tatu family life, kuna muda sisi tunaona uvivu. Sasa huyu nampataje? Ndo namtongoza, namwambiaje sasa? Namwambia nimekupenda. Si ndo nitaonekana mimi ndo yeye sasa chizi. Mambo aka kenye tu yaani kenyewe kanameshanielewa. Kana bashasha. Ajuju. Ajukujukuju kana katoto kazuri kazuri. Bado kicheki mbona anapenda. Ili wewe utajichanganya usiletee ushenzi, mimi sitaki mazoea ya kipumbavu ujue. Mimi nimekuelewa, sio tena unaanza kuchafuana. Au mtu huyu akicheka na nyani utavuna mabua. Hii si nyani. Tulia nikupeleke kwenye mabua wewe. Nyani, njoo nikupeleke kwenye mabua njoo. Chuchu. Pampa pampa pwi pwi juisi ya embe hiyo pum pwi. Njoo kwa huku. Njoo nikupe unywe. Nakupa na chupa yake afu unanyonya. Roho yote unakombeleza na kidole. Njoo njoo. Chuchu ajajajuku ajuju tamu tamu chuchu tamu tamu sauti ya sukari kamekuja kamejaa. Sawa. Hapa sasa hivi mwepesi. Yaani hakuna taifa ambayo inaweza sasa hivi.
Hebu njoo hapa. Njoo hapa.
Shikamoo bro.
Sikia moyo nini? Ulikuwepo unafanya nini humo ndani?
Huko tu nilikuwa nakojoa bro. Ushenzi tu, yaani mambo ya kuaibishana. Haya tukijitokeza ili ndio inaonekana kama tumetoka lodge ndio nini sasa.
Wewe Tungi. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na huu ni mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaingia kwenye mjumba kufanya uzinifu na chizi. Tena haitoshi unalewa mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Eh? Marehemu baba yako angekuwepo ungefanya ujinga ambao unaofanya? Au ndio umejitoa ufahamu sasa ndio kila mtu akuone kwamba wewe ni chizi na unatembea na machizi kwenye majumba? Si ndio maana yake?
Sema tu kweli bro, usichokijua. Unajua huyu alitoka wewe kwa jicho la kawaida unaweza kaona kaa chizi. Ila yule sio chizi. Yule ni shemeji yako, wifi yako kitambo tu long time.
Jinga wewe, mpumbavu wewe. Njoo hapa, sogea.
Ah,
Wewe tena wewe wa kijinga jinga nitakupasua sasa hivi.
same bro.
Nitakupasua sasa hivi nakwambia.
Same.
Na nitakufungulia wewe mwenda wazimu.
Mimi mkosefu.
Sawa?
Mimi mkosefu.
Wewe unafanya vitu vya kijingajinga afu unaongea ati kwamba unaniongea mimi ujinga hapa wewe. Shemeji yangu mweza akawa mwenda wazimu chizi. Eh? Alafu mwezi mtukufu wa Ramadhani kabisa unafanya ujinga na unalewa. Wewe.
Ah, kwa umepambana unataka kupiga mwili wa serikali ndugu yangu. Subiri bro, mimi mkosefu nishakosea, kama nimekosea fresh. Lakini sio hapa nashangaa unavyonikoromea, sasa sijui unamkoromea nani? Kwa sababu wewe ulishasema mimi sio ndugu yako. Kumbuka ulinikana bro. Ukasema mimi leo sijui leo kila mtu basi. Sasa hivi unanikoromea, una uchungu na mimi. Bro, kama una uchungu na mimi, family life. Fuata maisha yako, mimi nifuate yangu. Mimi siwezi nikakaa. Takosa mambo mengine ya kufanya ni kukunyenyekea. Fuata maisha yako bro. Wewe umepambana uonekana ukasema mimi sio mdogo wako. Sasa hivi unaona kama sijui nini. Wewe pambana na tumbo lako. Akiba Commercial Bank umehamishia kwenye tumbo family life. Yaani mimi niache, nitakosa mambo mengine ya kufanya ni kukuheshimu wewe tu. Tena usitaki kujua bro, yaani hakuna mwanamke mtamu kaa chizi. Kwa sababu chizi kwanza anavumilia. Chizi ana kelele za kipumbavu, nikichomeka nguo kwenye mdomo haongei chochote. Alafu chizi kwanza hana zile kauli kama za hawa wanawake wa buza eti. Ukikosea kidogo eti sio huko mshenzi. Wewe bro, hujanijua mimi mwenzako, mimi naangalia vitu ambavyo vinaendo na viendo. Fanya maisha yako tumbo. Happy birthday to ayo marehemu. Aise, ule msiba ulinichekesha. Napiga simu eti marehemu sio msiba.
Hey, we kaka vipi uoni au?
Ah, dadangu. Samahani. Kumradhi, family life, yaani na haraka lakini naomba niongee naye kidogo. Dakika mbili sasa nitakupotezea muda. Simu inachemka hii. Samahani. Sijui unaitwa nani, mrembo, mtoto mzuri?
Una shida na jina langu ama una shida na mimi?
Vyote, yaani na shida na wewe mwili wako pamoja na jina. Sasa nitakaa na wewe sikujui jina, family life. Unaitwa nani?
We kaka, naomba uongee shida yako iliyofanya uniite unisimamishe hapa.
Family life. Ai, kwanza nianze kukusifia. You're so beautiful. Unavutia nini, mazingaombwe yapo.
Usinishike, ongea huko usinishike.
Ah, wewe toka usinitishe wewe sikushike. Alafu nikwambie tu kitu. Kwanza mtoto mzuri kama wewe unakuwa Yanga au unashabiki Yanga, si ndio uchawi wenyewe. Wewe mshirikina eh? Wewe unakaa shiriki wewe. Wewe ni mganga wa kienyeji.
We kaka koma. Nakwambia tena koma. Acha kufuatilia maisha yangu. Naomba uongee shida yako iliyofanya unisimamishe.
Yanga ndo maisha. Ah, nisifuatilie maisha yako, kushangilia Yanga ndo maisha. Mwananchi gani hata bajaji unakuwa mwananchi. Ah, basi nitapigwa. Ila tu nikwambie kitu kimoja kizuri sana, umependeza. Unavutia family life. Mimi hapa wanaita Mr. Tungi, lakini nikwambie tu katika heka heka zangu za siku ya leo, wewe unaweza kuona kama nimelewa kwa jicho la kawaida, ila niko very strong. Sawa. Mimi unavyoona napita hivi njia leo, nipo tu kwenye heka heka za kutafuta mke. I have a lot of money. Mimi nimetoka Nigeria.
Mke.
Nina hela. Yaani nina kitita cha 4,000 hapa, naweza nikapata hata mke nikaoa leo leo. Wife material.
Ha, mke. Hivi mwanamke gani mpuuzi akubali kuolewa na mwanaume cha pombe kama yeye, mwanaume mlevi kama wewe? Mwanaume mlevi kama wewe, nani anakubali kuolewa na mwanaume kama wewe? Hivi wewe kaka una kichaa eh?
Kwani inaoa pombe inaoa mimi? Alafu sasa nikuahidi kitu, nikikuoa naacha pombe. Ndakuwa nakunywa siku moja moja, labda naweza nikanywa asubuhi, jioni sinywi. Ila nakunywa ambazo zitanitosha asubuhi mpaka jioni. Familia inakaa natulia na wewe mama watoto na relax. Ni watoto. Ukinikubalia cha kwanza. Yaani kwanza tunapata kwanza watoto wanne wa kuanzia maisha. Unaangalia mapacha family life. Mayai mengine yote kaangia chips. Mimi nataka watoto 8.
Wewe kaka nahisi umelogwa. Na alokuloga wewe amekufa. Mpaka aje afufuke, kashachelewa sana. Nimekuambia ongea shida yako. Yaani umeniita, umenisimamisha, nimesimama hapa na kusikiliza, unaanza kuniletea porojo zako. Unajua mpaka nimesimama hapa nimekuheshimu sana wewe kaka.
Yaani I say you take siku hizi zinapanda kichwani haraka.
Yaani tena nakaa na UTI ya wiki lakini sasa hivi atakilia. Family mimi kama nilikuwa namtania. Sio naweza nikamtania akisema poa yaani.
Yaani sijui hata pepo gani kwanza lilionituma nisimame nikusikilize mjinga kama wewe. Acha kunipotezea muda wangu.
Sasa mbona unaenda? Ila huyu mtoto dawa yake moja tu. Yaani sikakataa yeye, naenda kumtongoza mama yake akinikubalia. Usi anakuwa mtoto wangu wa kambo. Namtesa, namfukuza nyumbani, mimi na mama yake tunamfukuza. Siwezi kuishi wapi?